Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 255715524 946 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa, leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu mtukufu tumekutana katika kile kipindi cha dua, nyiradi na adhkari mbalimbali kwa ufupisho. Lengo la makusudio ya kufanya kwa ufupisho kwa sababu hali halisi tulionayo ni hali ya uvivu, kwa sababu watu wengi tumegubikwa na hii hali ya uvivu. Ukitaka kuamini hilo, chukua uradi, anza kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa uradi huo. Itafika muda utaona uvivu unaanza kukuingia, unaanza kukuingia, unaanza kukuingia mpaka ule uradi unauacha. Na Ibilisi anatia sana chochezi kwenye uvivu ili aweze kufanikisha katika mambo yake. Kwa na sisi ndio maana tunazidi kuzinduana. Lengo na makusudio turudi kule kule kwa Mwenyezi Mungu anakotaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka tumtaje sana, sio kidogo, tumtaje sana. Ukiangalia aya ambazo zinazoelezea kumtaja Mwenyezi Mungu zinasema tumtaje Mwenyezi Mungu sana sana. Umeona? Mwenyezi Mungu anatakiwa atajwe sana. Ukija kuangalia ulimwengu wa sasa hivi, watu badala sisi watu kumtaja Mwenyezi Mungu sana, kuna vitu maalum ndio tumegeuza kuvitaja sana. Utakuta mpira tunautaja sana, wachezaji wa mpira tunawataja sana, wachezaji wa filamu tunawataja sana, hawa wasanii ambao wanaitwa ni wasanii tunawataja sana, na huku ni kinyume chake. Mwenyezi Mungu ndio itakikana tumtaje sana sana, yani sana, yani ile bimaana mno, zaidi ya sana, ndio itakiwa tumtaje Mwenyezi Mungu namna hiyo. Kwa ndio maana tunazinduana namna hii. Na ndugu zanguni, leo kitu ninachotaka nikielekeze au tujuzane au tufahamishane ni upande wa swala la nyumba. Watu wengi wamekuwa na nyumba, hasa wanataka kuziuza nyumba zenyewe haziuzikani, imekuwa mtihani kweli kweli. Baadhi utakuta zimefanywa hasadi, baadhi zimefanywa sihiri, baadhi zimewekewa mashetani na majini kwa ajili ya kuzuia hilo jambo lisiweze kufanikiwa. Ni kesi nyingi sana tumeziona, zingine zimetufikia, watu wanataabika na kuteseka na swala la kuuza nyumba. Imekuwa mtihani mkubwa sana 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 sana, sio kidogo. Mpaka wengine wanakata tamaa kabisa, mpaka wengine warithi unakuta wanakufa hali ya kuwa nyumba haijauzikana, chake hajakipata. Kwa hiyo kwa leo kaonelea itakuwa vizuri tukielezana kunako hili jambo, ili wale wanaotatizika na kutaabika na hilo swala waweze kulitatua kwa kupitia maneno yake Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa sio na shaka. Jambo lenyewe ni jepesi. Unachukua maji. Ukishachukua maji ujazo kama ndoo lita 10 au lita 20. Sawa? Alafu chukua mti mkuu kama gome moja, ponda ponda, pata unga. Sawa? Alafu chukua na ngaka nusu kopo, tia katika yale maji, na ile mti mkuu tena tia katika yale maji. Chukua na chumvi ya mawe. Unachokifanya sasa hapo, utasoma jina la Mwenyezi Mungu Rafiu, lakini kwa ya unida, ya Rafiu, ya Rafiu, ya Rafiu, ya Rafiu, utasoma mara 900. Sawa? Utasoma, ukishika kufika mara 900 utachukua chumvi ya mawe, utatia manuizi, utatia mwele kwenye nini? Kwenye yale maji. Na Mchanganyiko wa ngaka na mti mkuu wa gome ulioponda ponda kupata unga, utachukua utatia manuizi. Kama kuna kikolokolo cha aina yote, kuna jini, kuna uchawi, kuna hasadi, hapo ndio mnakuwa mmeagana. Ukimaliza hapo kusoma hilo jina la Mwenyezi Mungu ya Rafiu, halafu utasoma surati Nur. Umeona ile sura ya 24 utaisoma na yenyewe. Ukishamaliza halafu utachukua utatia manui, utachukua chumvi, ngaka na mti mkuu wa ule uponda ponda ukapata unga ule wa gome, utatia manuizi, halafu utaweka pia katika yale maji. Ukishaweka pale, utaleta istighfari, utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo, lashia ile eneo lako kwa manuizi ya Mwenyezi Mungu, na ondosha kila aina ya tatizo linalopelekea hii nyumba isiuzikane, iwe mizimu, iwe mashetani, iwe uchawi, iwe hasadi, iwe mikosi, iwe balaa, kolokolo cha aina, iwe kifungo cha aina yote. Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako, hii miti umeiumba wewe, na haya ni maneno yako matukufu, na haya maji pia ni ya kwako. Chumvi ni yabisi, ikitiwa katika maji inayeyuka, ikitiwa katika moto inapasuka pasuka, inatatalika. Kwa Mwenyezi Mungu, haya makolokolo yote yaliyowekwa hapa, kama yamewekwa na jini na binadamu, Mwenyezi Mungu, yote tunayaondosha na kuyaua kwa kupitia maneno yako matukufu. Basi lashia lashia pale, ukishamaliza nyumba inauzikana. Watake walioharibu itauzikana, wasitake walioharibu itauzikana. Hiyo haina kona kona. Fanya, utakuja kuona maajabu ya maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Unaona? Nakupeni faida hii kama vile mimi nilivyopewa, kwa hiyo na wewe tumia, utaona manufaa. Ndugu zanguni, huwa napenda kukutanabaisheni na kukuzindueni, kwa sababu kuna mwanafunzi mmoja alituomba ndani ya mwezi wa Ramadhani mwaka 2023, akatuomba tumfundishe. Hatukuwa na khiana, kwa sababu tuna wanafunzi wengi alhamdulillah tumewafundisha na wanaendelea vizuri kuwatibia watu na watu wanapona alhamdulillah. Kwa mfano kuna Dr. Bashir, kuna Dr. Mashaka na wengine wengi wengi wengi, wengine wakina Shamtullah, mashallah alhamdulillah, wako wengi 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 mashallah alhamdulillah. Sasa huyu baada ya kumfundisha yeye akakengeuka, akaa kama vile ile nani mfuasi wa nani wa Firauni. Mwenyezi Mungu alivyomruzuku hasa akaona nimeyapata kwa elimu yangu. Umeona? Yaani ile haki ya Mwenyezi Mungu aliyomruzuku, aliyompa, akaona mimi naweza kuruzukiwa na Mwenyezi Mungu na huko nimepata hivi kwa mali, kwa elimu yangu. Umeona? Ndio upande wa pili ndio kilichokuja kutokea kwamba sisi tumemfundisha mti mkuu, tukamfundisha mafuta mti mkuu namna ya kuyatengeneza, tukamfahamisha na mti mkuu unapatikana mkoa wa Kigoma na Pemba. Yeye akabadilisha sasa, akaanza kuambia kwamba amefundishwa na Malagarasi, kwamba alimtapikia katika gari, sio alikuwa anaenda Iringa. Baada ya hapo akabadilisha tena uongo mwingine, akasema wakatoka hapo wakaenda Iringa, eti twende nikakupe zawadi, eti akapewa mti mkuu. Subhanallah, subhanallah. Jamani, tumuogopeni Mwenyezi Mungu. Yaani unamfanyia husuda mtu aliyekufundisha. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'an anasema amtasuduna nas ala ma atahumullahu min fadli. Ni hatari kubwa. Hii ni hatari kubwa. Ndugu zangu, nakutanabaisheni na kukuzindueni, huyu mtu ni hatari. Ikiwa kwamba sisi tuliomfundisha amehamisha haki ya kielimu ya kiualimu tuliyomfundisha, anaipeleka kwa maiti, na maiti wenyewe ni wa mchongo. Ndugu zanguni, angalieni msije mkapigwa, msije mkanilaumu. Mimi nakutanabaisheni na kukujuzeni kwamba huyo mtu ni muongo, tena kwa dunia. Kwa sasa hivi yeye ndio anaongoza kwa uongo, kwa sababu ameweza kuiongopea dunia nzima.
Mpaka watu wameamini, mpaka wengine wanataka kusafiri kuja kuliona ile kaburi la mzee Malagarasi. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ni hatari, hatari kubwa. Lakini uzuri kwa Mwenyezi Mungu hayo yote ni madogo, kwa sababu siku zote muongo huwa hafaulu, kwa sababu uongo ni haramu hata kama ni mzaha. Mtume anasema alkadhibu haram walau kana mzaha. Uongo ni haramu hata kama ni mzaha, hata kama ni mchezo mchezo, uongo ni haramu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hayo ndiyo ninayokufahamisheni na kukujuzeni uhalisia na ukweli ulivyo. Mimi ndio nimemfundisha, japo amehamisha ile haki ya mimi kumfundisha, akaihamishia kwa maiti, na pia nikamwelekeza mti mkuu unapatikana Kigoma pamoja na Pemba. Hiyo haki pia ya kielimu ya kumfahamisha kwamba mti mkuu unapatikana wapi na wapi, ameihamisha akasema mti mkuu unapatikana Iringa. Hasa cha ajabu, Wapemba kule wanao mti mkuu, wanampigia simu wanamwambia, Ustazi, mti mkuu si ndio huu nani kiapo? Anakataa, mti mkuu sio kiapo. Mti mkuu si ndio mwavi? Mti mkuu sio mwavi. Mti mkuu si ndio hii kishinda wachawi? Sio mti mkuu sio kishinda wachawi. Ndugu zangu, ukisikia mti mkuu ndio mwavi, ndio kishinda wachawi, ndio luhumi kwa watu wa kanda ya magharibi. Umeona? Ndio mti mkuu. Mwavi, kiapo, kishinda wachawi, luhumi, mti mkuu. Kama hata hayo majina matano yanakutosha. Yeye ataendelea kukupotosheni, kukudanganyeni, na mimi kazi yangu ni kukufahamisheni na kukujuzeni kwamba yale anayoongea yote ni uongo. Uhalisia na ukweli ndio ulivyo uko hivi. Kwa ndugu zangu, nisikupotezeni muda kwa kufikia hapa. Napenda nikuwageni, tutaonana katika kipindi kijacho ambacho pia tutakuwa tunaelezana faida mbalimbali na pia nakutanabaisheni na kujuzeni uongo wa huyo anayejinasibisha kwamba ni mwanafunzi wa mzee Malagarasi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.